Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanawake wanavaa suruali, subhanallah. Suruali hizi ni za kiume, lakini basi ile kwa sababu hawa makafiri ambao hawaipendi dini wameweka mapambo kadhaa tu katika zile suruali, wamebadilisha ile zipu inavyofungwa na wameifanya kidogo ifanye shape katika mwili wa mwanamke. Yaani wamebadilisha kidogo, yani yale mapambo kidogo, wameongeza maua maua katika zile suruali, basi ikawa suruali ya kike. Ndugu zangu wa Kiislamu, wewe ulishasikia wapi kuna sketi ya kike? Mwanaume amevaa kimini cha kike? Hakuna kitu kama hichi. Lakini leo hii utasikia watu wengi wanasema kuna suruali za kike. Ewe Muislamu, hasa dada yangu, hakuna kitu kama suruali ya kike. Wewe mwanamke wa Kiislamu unatakiwa ujihifadhi, ufunike nguo, ujifunike nguo ama uvae mavazi ambayo hayabani mwili wako wala hayaoneshi yale matamanio ya uzuri wako. Sehemu ambazo zinaonesha uzuri wako watu wakatamani, zifiche, kwani hakika zina thamani katika mwili wako na Allah amekuthamini kwa kukupa ile. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfata na kufata sheria zake katika Qur'an na kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini alivyoelezea katika wahi ambao alipewa. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tunasoma kila siku surati al-Fatiha. Baada ya kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ewe Allah, ni wewe pekee tunakuabudu na ni wewe tu tunayekutegemea. Baadaye tunasema ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia ambayo iliyonyoka tunamwambia ya Allah sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sio njia ya wale ambao waliowakasirikia na wale waliopotea. Ndugu zangu Waislamu, hapa waliokasirikiwa na wale waliopotea ni Mayahudi na Manasara, kama watafsiri wa Qur'an wanavyosema, Wayahudi na Wakristo. Subhanallah. Leo hii hawa hawa wanafanya haya mambo ili watu ama wanawake wa kike waingie katika haya matamanio. Katika sura ya pili umeomba hidaya, ewe Muislamu, hasa naongelea kwa wanawake, umeomba hidaya. Na sura ya pili inayofuata ni surati al-Baqara. Allah anakuambia dhalika alkitab la raiba fihi hudan linnas, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Baada ya wewe kuomba hidaya, Allah akakupa kitabu hichi, ni kitabu, ni hidaya kwako, kwa wewe unayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe kama unataka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi utafata ile hidaya katika kitabu cha Qur'an, kwa sababu umeshaomba hidaya katika surati al-Fatiha, na sura ya pili inayofuata Allah anakuambia ili upate hidaya basi soma kitabu, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakika hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, uongozi ama uongofu kwa wale waliokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hiyo hiyo aya, ndugu zangu Waislamu, tunaona mbele hiyo hiyo sura tunaona mbele Allah anasema walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Huku nyuma tumeomba ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, tuepushe na wale ama tuongoze katika zile njia ya wale waliokasirikia ama wale waliopotea. Hawa waliopotewa ni Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo. Na mbele Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara sura ya pili Allah anasema walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatowaridhia hawa Mayahudi wala Manasara, hawatokuridhieni nyinyi enyi Waislamu, anaambiwa Mtume, hatta tattabi'a millatahum, paka mfate tabia zao ama mila zao, mfate zile njia ama nyenendo wanazozifanya hawa Mayahudi. Sasa wewe umeomba hidaya hapa na Allah anakuambia wala tarda anka alyahudi wala nasara, na wewe bado Muislamu utavaa suruali, utavaa nguo za kubana, utaachia nywele zako nje. Subhanallah, unaweka fitna, utapaka mapafyumu ambao wanawake wanatamani, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema Mwanamke akipaka perfume na akatoka nje, wanaume wakaitamani ile harufu, wakaingia kwa mawazo mabaya, hakika wewe unakuwa kama umefanya zinaa. Allahu akbar. Allah awaepushe dada zetu katika imani, awape hidaya, waijue dini na wajue uzuri. Allah amewapa uzuri enyi wanawake.